Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Alhamdulillah, ndugu yangu, kwanza kabisa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala nitakupa dawa. Dawa hii ni dawa ambayo itakusaidia wewe ambaye una maradhi ambayo yameshindikana wakati mwingine, basi muombe Allah kupitia hii neema. Leo tutazungumza kuhusiana kidogo tu na maji. Utachukua maji yale ya mvua kwa yule ambaye ana matatizo ambayo mengi mnamo pengine labda matatizo yanatokana na kisihiri au uchawi. Tafuta maji haya ya mvua, hii mvua hasa kipindi hiki cha mvua nyingi sana. Chukua maji, tega maji yako ambayo ni usiku, katika kipindi cha usiku, katika maji ambayo, katika mazingira ambayo maji hayo yatakuwa yanateremka moja kwa moja na yanaingia katika chombo kile. Na kishaingia katika kile chombo, ni hakikisha kwamba yasiguse mahala, na usiku na asubuhi kabla ya jua kuchomoza, basi ingize ndani maji hayo. Kisha tafuta dawa inaitwa kisaka uchawi kwa wewe ambaye umeathiriwa na uchawi na sihiri. Na tafuta dawa inaitwa mwingajini. Dawa ambazo zinaitwa hivyo kwa sababu dawa ambazo za Kiswahili na dawa ambazo za miti na zimeitwa na zina majina ya kitaalamu kama ilivyokuwa habati noksi au habati noksi. Kwa hiyo haya ni majina tu kutokana na mazingira yetu. Kwa hiyo hayo maji, dawa hiyo inaitwa habati kisaka uchawi au mwingajini. Ukishapata dawa hiyo inshallah rudi nayo nyumbani. Kishafika nyumbani, hebu changanya na haya maji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tumia kwa kuoga na kunywa kama chai. Unapika dawa yako hii na maji haya unakuwa unakunywa, lakini katika mazingira ambayo wallahi kama una sihiri iko ndani, kwa uwezo wa Allah itaweza kutoka katika hali ambayo imani ya kujisaidia au katika hali ambayo ya kutapika pia, lolote linaweza likatokea kutokana na uzito wa hiyo sihiri yenyewe. Lakini pia katika upande wa kuoga, chukua Habatinuksi. Hii ni dawa ambayo ipo na inauzwa katika maduka ya asilia. Kisha ukishachukua dawa hiyo biidhnillah, changanya na haya maji. Lakini kabla ya kutumia maji hayo, ima kwa kunywa na kula na kuoga, jitahidi sana uyasomee visomo. Soma kisomo cha surati Jini kama ni mtu ambaye ameathirika na majini, lakini utasoma na ayatu kursiyu mnamo zinazofika 7, lakini utasoma na alam nashraha laka sadraka, utazisoma zile mnamo hata alam nashraha 41 katika maji hayo. Kisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mwenye kutumia katika kuoga sehemu ambayo isiyokuwa mbaya chafu, utaoga sehemu ambayo iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, utaweza kuwa sawa na Mwenyezi Mungu ataweza kukuondoshea hayo matatizo. Tuko kipindi cha mvua nyingi na ni kipindi ambacho ujitahidi sana maji hayo uweze kuyapata na uwe nayo, yatakusaidia biidhnillah mambo mengi sana. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakupendeni kwa ajili ya Allah.